Ukaacha kumtaja Sholo Mwamba ambaye amekiamsha kinoma noma kwenye sherehe za Mwenge wa Uhuru 2025. Huyu hapa hivi tuzungumze naye, ana yapi ya kuyazungumza kuhusu vibe la watu wa Ngorongoro. Na Sholo Mwamba, mambo vipi?
Bwana halo we.
Yes sir.
Bwana mambo poa kabisa. Kwanza mpaka muda huu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika huku Loliondo, kufika Ngorongoro. Umeona bwana, kwa maana hiyo kwangu imekuwa ni faraja kubwa kwa sababu tumezoea sana mziki wetu wa Singeli ukiwa unachezwa katika mazingira ya mikoa ya Pwani na mikoa mingine, lakini tunafurahi kuona mikoa ya kaskazini huku kwa sababu ni watu wa hip hop sana, lakini tunaona sasa hivi mziki wa Singeli unazidi kuwateka hisia.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Umeona bwana, kwa sababu ndio kitu ambacho muda mrefu tulikuwa tunategemea sisi wasanii ambao tumeanza muda mrefu mziki wa Singeli. Sasa hivi mziki umekuwa ni ajira, wasanii wengi wa mziki wanakuja kufanya mziki wetu wa Singeli. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu cha faraja, na kama hivi tunapofika mipakani kama huku ni jinsi gani tunaona kabisa mziki unazidi kukua, ushanielewa. Kama mimi nimeshapata bahati ya kwenda Ujerumani, kwenda Dubai, umeona, kwenda China, nimeenda kupeleka mziki wa Singeli, lakini kuna sehemu zingine za hapa hapa za Kitanzania hatunakuwa sehemu hatufikii hizo sehemu. Ushanielewa bwana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufikia malengo kama hivi. Sometimes nimeshukuru wa Ngorongoro Loliondo wamekuwa na vibe kubwa. Vile vile tumshukuru mkuu wa wilaya, umeona bwana, kwa sababu ndio mtu ambaye amenipigia simu na kunielekeza kwa Sholo Mwamba nataka nikulete maeneo ya Loliondo huko Ngorongoro. Umeona bwana, lakini vile vile mshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Umeona baadhi ya miundombinu tunaona inazidi kuongezeka kwa sababu kufika sehemu kama huku napo muda mwingine ni kazi kubwa sana. Lakini hivyo hivyo tunapambana, naamini kuna sehemu itafikia tu stage tutaenjoy na sisi katika nchi yetu.
Kwa nchi za sherehe za Mwenge wa Uhuru, huenda labda kwa vibe ambayo umeiona kwa wadau wa Wazo na wakazi wa Wazo, huenda labda tarajia kuona show yoyote ya Sholo Mwamba kwa siku zijazo za usoni nje ya sherehe za Mwenge wa Uhuru.
Kwa sababu nimeona vibe lao, watakaponihitaji ndugu zangu wasisite kabisa. Shanielewa, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza tangia naanza mziki wangu wa Singeli nimekuwa ni msanii sana wa kijamii. Unajua hii sanaa mara ina pande mbili, ina pande ya kujiona wewe kwamba tayari umeshamaliza na kuna pande ya kukaa katika mazingira kwamba wote mimi ni jamii yangu. Shanielewa, kwa mimi mwenyewe mtu wa jamii muda mrefu, maisha yangu nimeyaweka hivyo. Kwa hiyo muda wote wakati wote wanaponihitaji kuja kutoa burudani, nitakuja kutoa burudani. Unajua msanii wa kawaida ni wasanii kuja kufika sehemu kama hizi, mwingine na umeona huko hali ya hewa ni ya baridi, mwingine anaogopa hata na blazameni nini, lakini kama wewe kweli unapata support sehemu tofauti tofauti, na naamini huko kuna mashabiki wangu wengi kama hivyo umeona tumecheza. Kwa maana hiyo bado kuna mashabiki zangu, kwa hiyo time yoyote muda wote naweza nikarudi.
Mashabiki wamekuwa kikumisi, lakini umekuwa ukikaa kimya kwa muda mrefu kidogo. Huenda huwa ni uandaaji wa project ama kuna masuala mengine ambayo anafanya Sholo Mwamba, lakini mashabiki na wadau wa muziki wako hawajui kitu ambacho unakifanya nje ya muziki.
Kwanza ujue kama mimi nimeanza mziki muda mrefu, nakumbuka kama huko nimeshafanya na kina Professor J. Kipindi hicho mziki ulikopo unaonekana mziki wa kiuni ambao hata sisi wenyewe tulipotokea tumetokea katika maisha hayo ya kiuni. Umeona bwana, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unakuta serikali inatuamini. Kama mimi nimeshapata bahati, nimeshamchezesha mpaka Magufuli Singeli. Sheria, kwa hiyo ni taji kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu amenipa. Kwa hiyo na kama hivi unavyoona mziki unazidi kukua na wasanii wapya wanakuja. Kwa hiyo tena sitakiwi kukurupuka kufanya tu kazi kwa sababu watu wananijua. Kwa sababu hata sasa hivi nikiamua kutoa wimbo, wimbo utatoka na watu watajua tu wimbo wa Sholo Mwamba na watu watafuatilia ambao ni mashabiki zangu. Lakini nahitajika nifanye vitu ambavyo vitakuwa bora. Lakini mpaka sasa hivi na collab kubwa za nje na ndani, kwa sababu mwenyewe kama nimekuambia nimeshatembea Dubai, nimeshatembea Ujerumani, nimeshatembea China, nimeshatembea Uganda, au sio bwana? Ushanielewa. Kwa hiyo na watu ambao nimefanya nao ma collaboration kubwa kabisa ambazo naamini nikija kuzitoa zitaniweka katika sehemu kubwa zaidi zaidi. Na malengo sio kukaa hapa hapa tu Tanzania. Malengo ni kufikisha mziki na mimi mwenyewe kujitangaza zaidi kidunia. Kwa hiyo lazima tufanye kitu kiprofessional, kwa sababu mimi nimetokea mtaani, sina elimu ile ya kibiashara ya kufanya vitu vingi, au sio? Lakini mziki ndio utakaonifanya niweze kufanya biashara zangu zingine tofauti tofauti. Kwa hiyo mziki bado na udai, na niwaambie tu mashabiki ambao siku zote naendelea kusikiliza mziki wangu muda wote, wakati wote project zitatoka, au sio bwana? Kama unavyoona majuzi tu nikopo kwenye matamasha na kina Diamond, au sio bwana? Umeona appreciate ambayo Simba natoa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna uwezekano wa kutoka collaboration yetu muda si mrefu sana, unajua bwana. Yes. Kazi zimeshafanyika.
Ni muda tu wa kutoka kazi. Kwa hiyo tu watu waendelee kusupport muziki, na kama hivi vijana wapya wanakuja nao waendelee kuwasupport kwa sababu ndo malengo. Mwanzo tulikuwa wachache, tulikuwa tu labda Msaga Sumu, Sholo Mwamba, Manifongo, umeona, lakini sasa hivi unaona wameongezeka, akina Dulla Makabila, akina Mzee wa Bwaksi, akina Meja Kunta, hawa wadogo wengine wanakuja kuja, umeona. Kwa hiyo ndo tunachotaka hivyo. Sholo Mwamba akiwa Ngorongoro, mwingine yupo Arusha, mwingine akiwa Arusha, mwingine yupo Mwanza. Kwa hiyo hicho ndo kinachotakiwa kufanyika. Kama wenzetu wa Bongo Flava wapo sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ndo malengo na nia ambayo tunatakiwa tufike.
Okay. Kwa kumalizia kabisa, Sholo Mwamba, najua umechoka. Kwa heshima ambayo Simba amekuwa amekupa, amekuwa akikukubali, na Diamond Platnumz ndio mmoja kati ya wasanii ambao ukitaja icon kwenye muziki wa Bongo Flava huwezi ukaacha kumtaja Diamond Platnumz. Kwa hiyo inatosha kusema kwamba wewe ndio mfalme wa Singeli nchini Tanzania, ama tuache ule mfalme kwa mtu mwingine ambaye amejikabidhi?
Mimi masisera au mtaani wenyewe tunaita machiziboti au sio mabalia, mimi hawajanipa hayo masuala ya kukaa si kwenye ufalme kwenye nini, lakini mimi nakwenda kama kapteni Sholo Mwamba, Mwamba geu chuma nondo stili waya. Na mimi kwenye timu ya mpira au kwenye kikosi chochote kuna mtu lazima anaitwa kapteni. Kapteni ni nani?
Kapteni kiongozi.
Ni kiongozi au sio bwana? Kapteni kiongozi, na mfalme ni nani? Ni kiongozi. Kwa maana hiyo mimi sipendi sana kujiweka katika hayo mazingira, oh, mfalme mfalme mfalme. Na ndio maana unaona mpaka kesho bado game yangu ipo na watu wangu wapo, kwa sababu respect ambayo nimewawekea ndio hiyo hiyo kila siku naishi nayo. Kwa hiyo ningetaka kuanza kujifanya habari zimi za mfalme si hivi na vile, si unaona wafalme wenyewe, unaona wengine wanaanza kujichubua chubua hivi, na sasa mfalme unajichubua mzee, mfalme ujichubui hivyo.
Nani anayejichubua?
Tuishie hapo mwanetu. We kama una geto mwanangu, onyesha funguo basi, we kimbia, we kimbia mbio mbio, indo dapsingeli alo we e bwana e kapteni hapa Sholo Mwamba, Mwamba geuchuma nondo siliwaya. Nasikiliza Loliondo FM, usitoke mtu wangu, kapo hapo 107 kwenye line.
Bana, huyo ni Sholo Mwamba. Tukutane kwenye vibe show ya Loliondo FM, tutakinukisha kinoma noma. Hima Stopa Rosbina binti Mgamba yela.